You received.
여러분들이 받은 그
Kuhusiana na mafundisho mliyopokea.
And so if somebody is going to come and put obstacles to those teachings that we received, you received,
가르침에서 누군가가 와서 여러분들에게 거기에 방해물을 둔다면,
Hivyo basi kama mtu atakuja na kuweka vikwazo, vizuizi kwa mafundisho hayo ambayo mlipokea,
여러분들이 받은 그 가르침에 거치는 것을 두는 자가 있다면
their purpose therefore is one.
makusudi yao hivyo basi ni
그들의 목적은
They
moja.
한 가지입니다.
want to reduce the threshold of the word in your heart.
Wanataka kudunisha kabisa lile shinikizo la neno katika moyo
그래서 여러분들의 마음속에 있는 말씀에 대한
They want to create doubt.
wako.
기준을 낮춥니다.
Wanataka kuleta shaka.
For example,
Kwa mfano,
예를 들어서
they can come and a cripple has walked or the sun has clapped.
그들은 와서
wanaweza kuja na kiwete
그들이 와서 그
A
ametembea ama jua
불구자들이
prophecy was given
limepiga makofi. Unabii ulipeanwa
걷고 또 예언이 주어지고 또 태양이 박수를 칩니다.
that the sun will clap,
ya kwamba jua litapiga makofi
태양이 박수 칠 것이라는 예언.
and the sun claps.
na jua lipige
그리고 실제로 태양이 박수를
And
makofi,
칩니다.
then they will come
alafu watakuja
그리고 그들이 옵니다.
and ask you, do you really believe that the sun clapped?
그들에게
na kukuuliza, kweli unaamini ya kwamba jua
너희들은 정말로 태양이 박수 쳤다고 믿느냐?
And yet cripples are walking there.
lilipiga makofi? Na ilhali viwete
그리고 거기서 또 그 불구자들이
And
wanatembea pale
걷습니다.
the glory of God has descended there.
na utukufu wa Mungu umeshuka
하나님의 영광이 거기에
And
pale,
내려오셨고,
rain has been commanded to come down in Lima, Peru.
그리고 페루리마에서 비가 내릴 것을
na mvua imeamrishwa ikapate kunyesha kule Lima,
I'm
명령을 받아서 그대로
Peru.
just giving example of here now.
이루어집니다.
Ninapeana tu mifano ya sasa na hapa,
제가 여기서 지금 여러분들에게 사례를 들고 있습니다.
But you pastors, you have your own example.
그러나 여러분들의 자신의 사례를 가지고 있는
lakini ninyi wachungaji mna mifano yenu wenyewe.
Maybe you rebuked sin.
여러분들 목사들,
Pengine ulikemea dhambi,
Or someone's daughter or son, how they walk, how they dress when they come to church, or whatever it is you rebuke.
여러분들이 죄를 책망,
ama binti wa mtu ama kijana wa mtu, jinsi ambavyo anavalia akija kanisani ulikemea.
여러분들이 그들의 목사, 그 아들이나 딸들이 와서 옷을 입고 있는 걸 보고 책망을 합니다.
They will say something that makes you think they have made some kind of, they are mistaken a bit, so you want to enlighten them.
Watasema kitu ambacho utafikiria ya kwamba wameangaziwa kidogo,
그들에게 빛을 보게 하기 위해서 그들에게 어떤 말을
No, it
hivyo basi
합니다.
is deliberate.
hapana, ni
It is
그것은 의도적인 것입니다.
makusudi.
by design by the enemy, because the Lord says they don't serve Jesus.
Ni makusudi ya shetani, kwa sababu Bwana anasema ya kwamba hawamtumikii
그래서 대적은 예수님 섬기지 말라고 말합니다.
And so tonight I want to begin with the last verse, verse 20,
Yesu. Hivyo basi usiku wa leo ninataka kuanza na
오늘은
and
mstari wa 20
20절을 가지고 여러분들에게 말씀드립니다.
bring it all the way to 17,
na nilete kote
그리고
that you may
kote hadi
17절부터
understand the
17
시작해서 여러분들이
power of the Holy Spirit
ili kwamba mpate kuelewa nguvu za Roho Mtakatifu
성령님의 권능을 이해하시길 바랍니다.
that will place the enemy under your feet
그래서 여러분들이 대적을 여러분의 발
ambayo itamweka adui chini ya miguu yenu.
to crush the devil.
아래 두는 것입니다.
Receive God promised the church.
이것이 바로 교회에게 약속하신
Kama hicho ndicho kiwango cha nguvu ambacho Mungu aliahidi kanisa, basi mnaweza kutambua
Then you can tell that the current apostasy is not called for.
권능입니다.
ya kwamba mwanguko wa imani wa sasa hivi kabisa haukabiliki.
그래서 현대 교회가 권능이 없이
And that's why tonight
Na ndio sababu usiku wa leo
행하는 것은 예상할 수 없는 것입니다.
I want to focus on this quality of power, the power of God
오늘 밤에는 그 권능의 품질, 하나님께서 우리에게 약속하신 그 권능에 대해서 알아보겠습니다.
ninataka kulenga katika kiwango hiki cha nguvu, nguvu za Mungu
that helps the church to have the power to discern,
그것은 분별의 분별할 수 있는 권능을
ambayo inasaidia kanisa kuweza kuwa na nguvu za kutambua,
that she may not fail to enter heaven,
줍니다.
ili asije akakosa kuingia mbinguni,
그래서 천국에 들어갈 수 있도록 하는 것입니다.
because the devil would want you to end up in hell with him.
kwa sababu shetani angependa kabisa uende pamoja naye jehanamu.
마귀는 자기와 함께 교회가 지옥에 떨어지기를 바라고 있습니다.
That is obvious.
Hiyo ni wazi kabisa.
그것은 분명합니다.
And so now the Lord says
그래서 이제 주님께서 말씀하십니다.
Kwa hivyo sasa Bwana anasema
that the devil that is menacing the present day church,
ya kwamba shetani ambaye analisumbua kabisa kanisa la sasa hivi,
그래서 현대 교회를 괴롭히고 있는 이 마귀는
already the Lord involved the church
tayari Bwana
이미
in the
alilihusisha
주님께서는 교회를
victory of
kanisa
개입하셔서 승리에 참여하게 하셨습니다.
crushing the serpent, crushing Satan.
마귀를 밟는 거기에 참여하게 하셨습니다.
katika ushindi wa kumponda na kumsiaga nyoka, kumshinda kabisa na kumsiaga
그걸 선포하셨습니다.
And that's why in Romans chapter
shetani.
그러기 때문에 로마서
16:20 he says
Ndio sababu kitabu cha Warumi 16:20 anasema
16장 20절에서 말씀하셨습니다.
that the God of peace
ya kwamba Mungu wa amani
평강의 왕께서
will soon crush Satan under your feet, your feet.
속히 대적을 너희 발 아래
hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu yenu.
In other words, don't fear him.
상하게 하리라고 말씀하셨더니 사탄을
Kwa maneno mengine, msimwogope, siku zake
His days are numbered.
두려워하지 말라.
zimehesabika.
But I'm opening up for you that crushing of the head of the serpent, that crushing of Satan.
그의 날수가 정해졌다고 말씀하셨습니다. 제가 여러분들에게 마귀의 그 머리를 밟는 그 일에 대해서 여러분들에게 드러내고 있는 것입니다.
Lakini ninawaelezea zaidi kabisa kule kuponda kwa nyoka, kichwa cha nyoka shetani.
And the Lord is saying the following.
Naye Bwana anasema
주님께서 말씀하시는 것은
That
yafuatayo,
이것입니다.
crushing of Satan that you see,
ya kwamba kule kuponda kwa shetani ambako mnaona,
여러분들이 보고 있는 그 사탄을 밟는 것,
he's saying that
anasema
말씀하시기를
Genesis chapter 3:15, it was already declared.
ya kwamba kitabu cha Mwanzo 3:15 tayari ilitangazwa,
창세기 3장 15절에서 그 일이 이미 선포가 된 것입니다.
And that crushing of the head of the serpent falls in three categories.
뱀의 머리를 밟는 것은 세 가지 카테고리로 되어 있습니다.
It's a continuing process that falls in three categories.
그것은 3단계로 이루어지는 것입니다.
na kule kuponda kile kichwa cha nyoka iko katika awamu tatu tayari.
The crushing of Satan under your feet.
Kule kuponda kabisa shetani chini ya miguu yenu,
사탄을 여러분의 발 아래 밟는 그 과정입니다.
That when Christ Jesus died on the cross and resurrected, went down to hell and resurrected and took the keys.
그리스도 예수님께서 십자가에서 죽으시고 부활하셨을 때 지옥에 가셨고 거기에서 성도들을 데리고 올라오셨습니다.
ya kwamba wakati Kristo Yesu alipokufa msalabani, alafu akazikwa, akaenda hadi kule jehanamu, akachukua funguo na akafufuka, akachukua funguo
He took the keys from hell
열쇠를 가지고 오셨습니다.
kutoka jehanamu
지옥에서,
and Hades, the
na kuzimu,
무저갱에서 메시아의
power of the Messiah.
nguvu za Masia.
권능입니다.
When he crushed, that is when he crushed the devil.
Huo ndio wakati ambapo alimponda
그때 바로 마귀의 머리를
He
kabisa
밟으신 것입니다.
finished the devil
shetani, alimmaliza
마귀를 끝내셨습니다.
and defeated Satan.
shetani na kumshinda shetani.
그리고 사탄을 이기셨습니다.
And he's saying
Na anasema
또 말씀하시기를
that from that day on,
ya kwamba kuanzia wakati huo
그날부터
now ye shall receive power
kuendelea,
너희가 권능을 받을 것이라고 말씀하셨습니다.
basi sasa nanyi mtapokea nguvu ambayo imepeanwa
assigned to the church.
교회에게
kwa
He
부여된
kanisa.
involved the church
교회를
Alilihusisha kanisa
that on every occasion,
참여시키시는 것입니다.
ya kwamba katika kila tukio
모든 경우마다
when you stand Before the world
Wakati mnaposimama mbele ya dunia
여러분들이 세상 앞에 설 때, 여러분들이
and you declare the eternal gospel of Jesus
na kutangaza injili ya milele ya
예수님의 영원한 복음을 선포할 때,
and you harvest the souls of
Yesu
그리고
man
na kuvuna nafsi za
여러분들이 인간의 영혼을 추수할 때,
and you teach them the way of
wanadamu na
여러분들은 그들에게 의의 길을
righteousness
kuwafundisha njia ya
가르치고,
on every occasion,
uhaki katika kila wakati
여러분들이 모든 경우마다 여러분들이 그들에게 와서
when you come to them and you command the
unapokuja kwao
여러분들의
cripples to get up,
na kuamrisha viwete kusimama
불구자들이 일어나 걸 것을 명령합니다.
and they get up and start walking,
na kusimama na kuanza
그들이 일어나서 걷기
and the
kutembea,
시작합니다.
blind eyes begin to see,
그리고 맹인이 보기 시작합니다.
na macho ya vipofu kuanza kuona
and the deaf ears hear.
그리고 귀머거리가
na masikio ya viziwi
The
듣고,
kusikia.
moment you harvest the souls and baptize them in water
여러분들이 영혼을 추수할 때마다 그들을 물에서 침례 베풀 때마다,
Mara tu mnapovuna zile nafsi na kuwabatiza kwa maji,
and get them to walk now as new creation,
na sasa kuwafanya kuanza kutembea sasa kama viumbe
그래서 새 피조물로 그들이 새 삶을
you are
vipya,
살게 할 때마다 여러분들은
participating in the crushing of Satan.
mnashiriki katika
뱀의 머리를 밟는 일에
Hallelujah.
kumponda shetani.
참여하는 것입니다. 할렐루야.
Haleluya!
That on every moment when you stand up and preach Christ Jesus crucified
그렇기 때문에 여러분들이 설교할 때마다 예수님께서 십자가에 못 박히시고
Ya kwamba kila wakati mnaposimama na kumhubiri Kristo Yesu aliyesulubishwa
and preach Christ Jesus
그리고 또한 예수님께서
na
resurrected,
부활한 것을 하신 것을 여러분이
kumhubiri Kristo Yesu aliyefufuka,
he's saying
설교합니다. 이것을
anasema
you are participating in crushing Satan
말씀하시는 것은 여러분들은
ya
under your feet.
사탄의 머리를 밟는 것에 참여하시는 것입니다.
Hallelujah.
kwamba
할렐루야.
And everybody cries,
mnashiriki katika
그래서 여러분들은
Vunja jengo la shetani.
kumponda Kristo Yesu.
There is a song that says, Vunja jengo la shetani tu, vunja, vunja, vunja jengo la shetani tu, vunja, haribu mali zake, haribu na ufalme, shambulieni ng'ombe zake. Hallelujah. Utukufu pewe Bwana Yesu. Very powerful. He's
Ya nguvu sana.
할렐루야, 할렐루야.
saying that we participate in
Anasema ya kwamba tunashiriki
우리는 바로
crushing the
katika
그 뱀의 머리를
serpent, crushing the
kumponda shetani,
부수는 데
kingdom of
kumponda
참여하고 있는 것입니다.
darkness.
ufalme wa
그래서
So why are they
giza.
어둠의
fearing?
Kwa nini wanaogopa basi?
나라를 부수는 것입니다. 왜 우리가 사탄을
Why is the church fearing the serpent, Randy?
Mbona kanisa
두려워합니까? 왜 교회는 지금 사탄을
Why?
linaogopa nyoka?
두려워하고 있습니까?
Kwa nini?
Why should they fear the serpent,
왜
Kwa nini wamwogope
Randy?
그들이 뱀을
shetani?
I bless you, my son Randy.
두려워해야 됩니까?
Why should they fear the serpent?
왜 그들이 교회가 왜 뱀을 두려워하고 있습니까?
Ni kwa nini wamwogope nyoka?
Why should the church fear?
왜 교회가 두려워해야 합니까?
Ni kwa nini kanisa liogope?
Oh, you ask me.
Oh, wewe niulizeni mimi.
Some of us have gone through, even 6 bullets have been shot at us.
Baadhi yetu hata marisasi 6,
예, 저 같은 사람은 총알 일곱 발의 총알이 저에게 왔습니다.
Bombs have been put in vehicles where we are seated,
mabomu imewekwa
우리가
and they have
kwenye gari mahali
앉아있었던 그
blown off.
ambapo tumekaa na
자동차에
He said the
zikalipuka.
폭탄이 설치됐습니다.
enemy is under our feet. We are stepping on the enemy. We are
우리는 뱀의 머리를
Akasema ya kwamba adui yuko chini ya miguu yetu,
crushing the head of the serpent on a daily basis.
밟는 것입니다.
tunakanyaga kanyaga shetani adui chini
매일 여러분 뱀의 머리를 밟아야
On a daily
kila siku,
됩니다.
basis.
kila siku,
매일 밟아야 됩니다.
We must.
si lazima.
우리는 그래야 됩니다.
So there is no fearing of the devil.
Kwa hivyo hakuna kumwogopa shetani.
마귀를 두려워해서는 안 됩니다.
Why are they
왜?
Kwa nini wanamwogopa
fearing the devil?
그런데 왜 교회는
shetani?
We are ready to fight.
마귀를 두려워?
Tuko tayari kupigana vita.
우리는 싸울 준비가 됐습니다.
Hallelujah.
할렐루야.
Haleluya!
The only reason
그 유일한 이유는
Sababu ya pekee
why these two prophets
이 두 선지자가
kwa nini hawa manabii wawili hawajatoka kikamilifu
have not gone full blast
완전히
against the devil
dhidi ya shetani
마귀에 대해서 완전히 권능을 발휘하는,
is because the church is still here.
ni kwa sababu kanisa bado liko hapa,
아직 교회가 여기 있기 때문입니다.
The bride is still here.
아직 신부가 여기 있기 때문입니다.
bi harusi bado yuko hapa.
And that's why you see we open heaven.
그렇기 때문에 우리는 하늘을 열고,
Ndio sababu mnaona ya kwamba tunafungua mbingu,
I command heaven to open,
ninaamrisha mbingu kufunguka
저는 하늘이 열릴 것을 명합니다.
and heaven obeys me.
na mbingu inanitii
하늘이 저에게 순종합니다.
Wherever it is.
popote pale.
그것이 어디든
I only command it to open to demonstrate the authority I have over the heaven.
제가 그 하늘이 열도록 하는 것은 제가 하늘에 대해서 그 문을 열도록 하는 권능이 있다는 것을, 권세가
Mimi ninaiamrisha tu ikapate kufunguka ili kudhihirisha mamlaka niliyonayo juu ya mbingu.
But otherwise you can tell that in the tribulation I'll shut the heaven.
있다는 것을 보여주기 위한 것입니다. 그렇지 않았다면
La sivyo
I'll use the same authority to shut it for 3.5 years. But I cannot do it now because the bride is here.
저는 대환란 때 3년 반 동안이나
mnaweza
So don't ask me, oh, why are you not shutting it?
하늘을 닫는 권능이 있습니다. 저는 그것을 하지 않는 것은 여기 아직 그리스도의 신부가 아직 있기 때문입니다.
kutambua ya kwamba katika majira ya dhiki na dhiki kuu ninayo mamlaka ya
Hallelujah.
할렐루야.
kufunga kabisa mbingu kwa miaka mitatu unusu. La sivyo siwezi kufanya hivyo sasa hivi kwa sababu bi
Because the bride is still here.
아직도 신부가 여기 있기 때문입니다.
harusi bado yuko hapa.
And he said
Na anasema
또 말씀하시기를
that there are three levels of crushing the serpent.
ya kwamba kunavyo vitengo vitatu vya kumponda kabisa
뱀의 머리를 밟는 데는 세 가지 레벨이 있습니다.
That when the Messiah went to the cross
shetani. Ya kwamba wakati Masihi alipoenda msalabani,
메시님께서 십자가에 오르셨을 때
and he died on the cross,
naye akafa msalabani,
십자가에서 죽으셨습니다.
the foot of the cross crushed Satan.
mguu wa ule msalaba iliponda kabisa nyoka
그리고 십자가로
And he defeated Satan.
na ikamshinda kabisa
사탄의 머리를 밟으셨습니다.
And he
그리고 사탄을
shetani,
went down
이기셨습니다.
na akaenda chini
그리고 지옥에 내려가셨고
after he defeated Satan.
baada ya kumshinda shetani,
사탄을 이기신 후에 내려가셨습니다.
And he took the keys.
na akachukua
그리고
And he
funguo
열쇠를 가지고 오셨습니다.
says after that, now he involved the church.
na akasema kwamba baada ya hiyo sasa
그리고 그 후에 이제 교회를 참여시키십니다.
And he says, and ye shall
akalihusisha kanisa,
말씀하시기를 너희도
receive power.
naye akasema kwamba nanyi mtapokea nguvu,
권능을 받을 것이라.
But ye shall receive power.
그러나 너희는 권능을 받을
ya kwamba nanyi mtapokea nguvu,
And that when the church receives power,
것인데 교회가 권능을 받을 때
na ya kwamba wakati kanisa linapopokea nguvu
and she begins to preach the gospel with power.
그리고 권능으로 복음을 전할 것입니다.
na kuanza kuhubiri injili na nguvu,
When the church, again, when the church preaches righteousness,
그리고 교회가 의로움을 전할 때, 설교할 때
wakati kanisa linapohubiri uhaki,
when she preaches Christ Jesus crucified,
교회가 그리스도 예수님께서 십자가에 죽으신 것과
anapohubiri Kristo Yesu aliyesulubisha
and preaches Christ Jesus resurrected,
또한 그리스도 예수님께서 부활하신 것을
na kuhubiri Kristo Yesu aliyefufuka,
and people come into the kingdom,
설교할 때
na watu wakija kwa ufalme,
그리고 사람들이 천국에 들어갑니다.
you are participating on a daily basis in the crushing of the serpent called Satan under your feet.
여러분들은 매일 참여하는 것입니다. 마귀의 머리를
mnahusika kila siku kabisa katika kumponda yule nyoka aitwaye Yenu.
발 아래 매일 밟는 것을 여러분이 실천하는 것입니다.
Hallelujah.
할렐루야.
Haleluya!
And that's why the song says, Vunja jengo la shetani.
그렇기 때문에
Break down his constructs, his kingdom.
Ndio sababu huo wimbo wa Kiswahili unasema ya kwamba vunja jengo la shetani.
그 사탄의 나라를 부순다고 하는 그 찬양 가사입니다.
He gave you power.
Aliwapatia nguvu.
여러분들이 권능을 주셨습니다.
You are participating in it on a daily basis when you choose to walk in holiness.
여러분들은 매일
Ninyi mnashiriki
I am coming
여러분들이 의로움을 따를 때
katika nguvu hiyo kila siku wakati mnapochagua kutembea
there tonight.
여러분들 사탄의 머리를 매일 밟는 것입니다.
katika utakatifu.
Whenever you choose to walk in righteousness,
여러분들이 언제나 그 의를 따를 때
Wakati wote mnapochagua kutembea katika uhaki,
you are participating in crushing Satan under your feet.
여러분들은 사탄의 머리를 밟는, 발 아래 밟는 것에 참여하는 것입니다.
You are finishing him. You are participating in the victory that Christ Jesus garnered for the church, that he earned for the church.
여러분들은 예수님께서 교회를 위해서 이루신 승리에
Elgarno.
Mnashiriki katika kumponda shetani chini ya miguu yenu kila siku.
참여하는 것입니다.
Mnashiriki katika ule ushindi ambao Yesu Kristo alipatia kanisa.
And so he's teaching us
그래서 우리에게 가르치시는 것은
Na kwa hivyo anatufundisha tuwe katika
to be on God's side.
하나님 편에
upande wa Mungu,
Because he said
서라는 것입니다. 또 말씀하시기를
kwa sababu anasema ya kwamba Mungu
that the God of peace
평강의 왕께서
wa amani,
will soon crush the devil Satan under your feet.
ya kwamba hivi karibuni ataponda shetani nyoka chini ya miguu yenu,
속히 너희 발 아래 사탄이 상하게 하리라고 말씀하셨습니다.
Implying
어떤
kumaanisha
that the devil and all his cronies, his followers that I was talking about, we are coming to them, that are coming to the church to try to tell you, no, even if cripples are walking, the cloud has come.
뜻이냐면 또 마귀와 모든 추종자들은 타락천사들은 그들은 교회입니다. 여러분들에게 말합니다.
Let us get out of here and go drink alcohol. Let's go to sexual sin. Let's go start our own church, whatever. The ones that are sent by the devil to try to remove you from the path heading the kingdom of God by placing obstacles to the doctrine of the cross you receive.
마귀가 보낸 자들은 여러분들을 천국에 들어간 길에서 여러분들을 떠나게 합니다. 그것이 바로 십자가, 여러분들이 받은 그 십자가의 교리로부터 여러분들을 떠나게 합니다.
kwa kuambia ya kwamba shetani pamoja na wafuasi wake wote wale ambao,
그들은 하나님의 그 영광의 구름 내려와 있고 바로 그것을 여기에
That is what he means there. They will be judged. He's announcing a day of judgment.
hiyo ndio anamaanisha pale, anasema ya kwamba watahukumiwa wote.
말씀하시는 것입니다. 그래서 사탄이 그 심판의 날이 결정됐다고
Anatangaza siku ya hukumu,
That the day is coming.
말씀하시는 것입니다.
The day of the Lord is coming.
그래서 날이 일 것인데 주님의 날이
ya kwamba siku inakuja, siku ya Bwana inakuja.
He's announcing the coming of the Messiah in the rapture.
임할 것입니다. 휴거 때 메시아께서 오시는 것을 선포하시는
Anatangaza kuja kwa Masia katika unyakuzi,
That when the rapture takes place, then the day of the Lord begins.
것입니다. 메시아.
ya kwamba wakati unyakuzi utakapotendeka, basi siku ya
그리고 휴거가 일어나게 되면 주의 날이
The
Bwana itaanza,
시작됩니다.
judgment of God against Satan begins.
그
hukumu ya Mungu.
So he's saying that
사탄에 대한
Hivyo basi
there
하나님 심판이
anasema
is the first part
시작됩니다. 그 첫 번째 부분은
ya kwamba sehemu ya kwanza,
where Jesus crushed the devil. He destroyed the devil on the cross
예수님께서 십자가에서 마귀를 이기셨습니다.
mahali ambapo Yesu Kristo alimponda kabisa na kumwangamiza shetani pale
and
파괴하셨습니다.
msalabani na kumshinda pale
defeated him on the cross and
그리고 그를 십자가에
msalabani na
resurrected.
이기셨습니다. 그리고 부활하셨습니다.
kufufuka.
And the second part is you, the church now.
두 번째는 이제 교회가 여러분들이 매일 거룩함에 살 때마다 예수님께서 마귀의 발 아래
On every occasion when you walk in holiness, you are participating in the triumph of victory of Jesus crushing the devil underfoot, under your feet this time around.
Na sehemu ya pili ni ninyi kanisa sasa, kila wakati mnapotembea katika uhaki na
밟으신 그 예수님의 그 역사에 여러분들이 참여하는 것입니다.
Randy, it's not easy.
utakatifu. Na siku ya pili, wakati kitu cha pili anasema ya kwamba wakati ambapo ninyi mnatembea katika uhaki na utakatifu kama kanisa kila siku, mnashiriki katika kumponda shetani.
It's mighty. Every time you choose to go into sexual sin and other kinds of sin, you are doing a great disservice to Jesus.
여러분들이 음란죄를 저지를 때마다 또 다른 죄에 있을 때 그것은
You are serving Satan.
Kila wakati mnapochagua kwenda katika dhambi ya usherati na katika dhambi zingine, mnafanya makubwa makubwa, makosa makubwa kabisa kwa Yesu.
예수님을 섬기는 것이 아니고 사탄을 섬기는 것입니다.
And he's saying the second part
또 말씀하시는 두 번째 부분은
Na anasema ya kwamba sehemu ya pili
is the church now every day leading people to Christ, crushing the head of the serpent
교회가 이제
ni kanisa sasa ya kwamba wakiishi maisha matakatifu kila siku, wakiponda kile kichwa cha nyoka
그래서 사람들을 예수님께 인도하는 것은 그 사탄의 머리를 발 아래 밟는 것이라고 말씀하십니다.
and leading people to the Lord
na kuongoza watu kwa Bwana
주님께 사람들을 인도합니다.
and breaking down the kingdom of darkness
na kuvunja kabisa zile
그리고 어둠의 나라를 부수는
and
falme za giza
것입니다.
walking in there with light.
na kuingia mle ndani na nuru,
그리고 빛으로 검색합니다.
Cripples getting up and walking,
na viwete
그래서
blind seeing,
wakiinuka na kutembea, vipofu wakiona,
볼부자들이 걷습니다. 맹인들이 보고
deaf hearing, showing the
viziwi
귀머거리들이
power of the coming kingdom, the
wakisikia. Hivyo basi hizo ndizo nguvu
그것이 바로 그 도래할
powers of the kingdom of God
za kuja kwa ufalme ujao, nguvu za ufalme ujao,
하나님의 나라의 모습입니다.
assaulting the kingdom of darkness.
na kushambulia kabisa ufalme wa giza.
그래서 하나님의 나라가 어둠의 나라를 부수는 것입니다.
And he's saying
여기서
Naye anasema
that the third stage of this victory,
말씀하시는 것은 이 승리의 세 번째 단계는,
ya kwamba sehemu ya tatu ya ushindi huu,
the third part,
세 번째 부분은
sehemu ya tatu
is when the Messiah will now come
메시아께서 오셔서
ni wakati ambapo sasa Masihi atakuja mwishowe
at the end and bind up Satan,
끝에
na kumfunga kabisa
tie him with a chain,
사탄을 묶어서 체인으로
shetani na kumfunga na minyororo,
a strong chain, and throw
묶어서
minyororo ya nguvu kabisa, na
him in the general direction of hell,
그리고 지옥으로 던지시는 것입니다.
kumtupa katika mwelekeo wa jumla wa jehanamu,
into the lake of fire.
불못에
katika ziwa la moto.
Did you understand?
던지시는 것입니다.
Je, mmeelewa?
이해하시겠습니까?
That is in a nutshell what he's talking about.
Hiyo ni katika ufupi tu kile ambacho anazungumza kuhusu,
여기서 말씀하시는 것에 요약을 하면 그렇습니다.
But I'm walking you step by step
제가 여러분들에게 한
lakini nawatembeza hatua kwa
to now
단계 한 단계 말씀드립니다.
hatua sasa kuweza
open it up for you.
여러분들에게
kufunulia zaidi
What he meant
열어드리고 있습니다.
kile
주님께서
by the God of
alichomaanisha
의미하신 것은
peace
kwa Mungu wa amani
평강의 왕께서
will soon crush Satan under your feet.
Hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu yenu.
사탄을 너의 발 아래 상하게 할 것이라고
And we are seeing
Na tunaona
말씀하셨습니다. 우리는 보았습니다.
that in Genesis 3:15
ya kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo 3:15
창세기 3장 15절에서 보았습니다.
already
tayari
우리는 이미 보았습니다.
there was a declaration there,
kulikuwepo na tangazo pale
거기에서 이미 선포가 있었습니다.
crushing Satan
kumponda shetani
사탄을 밟는 것,
underfoot,
chini ya miguu,
발 아래
that and there will be enmity. I'll put enmity
ya kwamba kutakuwepo na uadui, nitaweka uadui
내가 그 원수가 되게 하겠다고 말씀하셨습니다.
between you and the woman,
kati yako wewe na mwanamke,
너와 여자의 사이에, 너의 후손과 여자의
and between your offspring and the offspring of the woman, the seed of the woman.
na kati yako wewe na ule uzao wa yule
후손 사이에 그 원수가 되게 하리라고 말씀하셨습니다.
And then
mwanamke, mbegu ya mwanamke. Alafu
그리고 나서
the seed of the woman will crush your head.
여자의 후손이 너의 머리를 밟을
mbegu ya mwanamke itaponda kabisa
You will
것이라고 말씀합니다.
kichwa chako,
strike his heel, that's all right. But for him, he will give you a fatal blow.
그래서
utagonga kisigino chake, hiyo ni sawa, lakini kwake yeye atakupatia pigo la kuua.
너는 그의 발꿈치를 상하겠지만 그는 너에게 치명상을 입을
And he said
Na anasema
것이라고 말씀하셨습니다. 또 말씀하시기를
that at that point,
ya kwamba kwa wakati huo,
그 시점에
he also refers
ya kwamba pia anamaanisha
여기서 또 의미하신 것은
to the book of Daniel chapter 2.
kitabu cha Danieli sura ya 2,
다니엘서 2장입니다.
When Daniel saw this tremendous statue
wakati Danieli aliona sanamu hii kubwa kabisa
다니엘이 그 엄청난 그 신상을 보았을 때
with many kingdoms,
na falme nyingi kabisa,
거긴 여러 나라가 있었습니다.
the multi-metallic statue.
여러 가지 금속으로 된 신상입니다.
sanamu ambayo ina vyuma vingi kabisa, na anasema
And he says that the many kingdoms that are there,
거기서 말하기를
ya kwamba zile falme nyingi ambazo ziko pale,
거기에 여러 나라가 있을 것인데
he says
anasema
말하기를
there were 5 kingdoms.
ya kwamba kulikuwepo na falme 5,
거기에 다섯 개의 나라가 있을
Because he says
kwa sababu anasema
것이라고 얘기했습니다. 그래서 말씀하시기를
the fifth one is the kingdom of the Antichrist.
ya kwamba ya tano ndio ufalme wa mpinga Kristo,
다섯 번째 나라는 적그리스도의 나라인 것입니다.
The kingdom of the Antichrist.
ufalme wa mpinga Kristo.
적그리스도의 나라입니다.
The five, remember you have the 4 kingdoms on the statue, and the fifth one, the feet are mixed.
Kumbuka
The toes are mixed.
ya kwamba kuna zile falme 4 katika ufalme, katika ile sanamu, alafu ile ya tano imechanganywa ile chuma
그래서 네 나라가 있었고 다섯 개의 그 발은 그 다섯 번째 나라입니다.
That is the reign of the Antichrist.
na udongo. Huo ndio utawala wa mpinga
그것은
The
Kristo,
적그리스도의 통치의 때입니다.
fifth kingdom.
ule ufalme wa
And he
다섯 번째 나라입니다.
tano.
said
Na anasema
또 말하기를
that there are 6 kingdoms now.
ya kwamba kunazo falme 6 sasa,
이제 여섯 번째 나라가 있다고 말씀하십니다.
Because the sixth kingdom comes with a rock from this side.
그 여섯 번째 나라는 이쪽에서 바위가 산돌이 와서
kwa sababu ule ufalme wa sita unakuja na lile jiwe kutoka upande huu na kuiponda kabisa ile
완전히
And
sanamu
박살냅니다.
smash all of them.
na kuziponda
그리고 모든 나라를 완전히 가루로
And establish the
zote kabisa
만들어버립니다.
sixth kingdom.
na kuimarisha ufalme wa
그리고 여섯 번째 나라를
The
sita,
세웁니다.
everlasting kingdom of God.
ufalme wa milele wa Mungu.
하나님의 영원한 나라입니다.
That is what he meant
Hiyo ndio aliyomaanisha
여기서 말씀하신 것이 이것입니다.
when he said
또 말씀하시기를
wakati aliposema ya kwamba Mungu wa
that the God of peace
평강의 왕께서
amani
will soon crush Satan under your feet.
hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu yenu.
속히 사탄을 너희 발 아래에서 상하게 하시리라.
He meant what you see in the book of Daniel chapter 2.
이것이 바로 다니엘서 2장에서 본 것입니다.
Alimaanisha kile ambacho mnaona kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2,
That God is soon coming to establish the kingdom of Yahweh.
하나님께서 곧 오셔서 야훼의 나라를 세우신다는 것입니다.
ya kwamba Mungu hivi karibuni anakuja kuimarisha ufalme wa Yahweh,
The kingdom of God.
하나님의 나라입니다.
ufalme wa Mungu,
The kingdom of the Lord.
주님의 나라입니다.
ufalme wa Bwana.
It will never be left to any other people.
그것은 다른 사람에게
Kamwe kabisa hautaachiwa kwa
It will
넘기지 않을 것입니다.
watu wote wengine.
crush all the others and finish them total.
그들 다른 나라를 모두 완전히 부수고 끝낼 것입니다.
Itaziponda zile falme zingine zote na kuzimaliza kikamilifu.
But for it itself, it will grow up into a huge mountain, cover the whole earth, the new earth.
Lakini kwa ufalme huo mwenyewe utamea kabisa na kukua mlima mkubwa kabisa na kufunika dunia yote mzima.
그래서 그 돌은 이제 지구를 덮은 큰 산이 돼서 지구를 통치하게 될 것입니다.
The kingdom of God, the everlasting kingdom of God,
하나님의 멸하지 않는 나라입니다.
Ufalme wa Mungu, ufalme wa milele wa Mungu ambao kamwe
that will never be destroyed. So he's
멸망하지 않는 나라입니다.
hautaangamizwa.
using that to speak to the church.
Kwa hivyo anatumia hiyo ili kuzungumza na kanisa,
이것을 이용해서 교회에게 말씀하신 것입니다.
And he's telling you
na anawaambia
또 여러분들에게 말씀하십니다.
that the book of Romans 16 verse 20
로마서 6장 16장 20절은
ya kwamba kitabu cha Warumi 16:20
is essentially announcing to you the coming of the kingdom of God.
주님께서 말씀하시는 것은 여러분들에게 하나님의 나라가 임하는 것을 선포하신 것입니다.
kimsingi anawatangazia kuja kwa ufalme wa Mungu.
But he's announcing also
그런 또한 여기서
Lakini pia anatangaza
that the rapture will take place to be imminent.
주님께서는
ya
Soon.
그리고
He says soon.
kwamba unyakuzi
이제 곧
Soon.
utatendeka kwa ghafla, anasema hivi karibuni.
휴거가 있을 것을 말씀하신 것입니다.
Because when the rapture takes place, so he's talking about the book of Revelation chapter 4 verse 1.
왜냐하면 휴거가 일어나게 되면 주님께서는 또한 그 요한계시록 4장
Hivyo basi anazungumza kuhusu kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 1.
Let us see what he's talking about there.
1절도 여기서 말씀하신 것입니다.
Wacha tuone kile anachozungumzia pale
여기서 하신 말씀을 보겠습니다.
In the book of Romans chapter 16,
요한계시록 4장, 로마서 16장
kwenye kitabu cha Warumi 16 mstari wa
verse 20,
20장의
20,
when he says, the God of
20절에서 말씀하셨습니다.
anaposema Mungu wa amani
peace will soon crush Satan under your feet.
평강의 왕께서
hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu
속히 사탄을 너희 발 아래에서 상하게 하시리라.
He's essentially also talking about the rapture of the church.
yenu.
The word soon is talking about the imminent return of the Messiah.
여기서는 임박한 메시아의 오심, 즉 교회 휴거에 대해서 말씀하신 것입니다.
Kimsingi pia anazungumza kuhusu unyakuzi wa kanisa. Neno hivi
And he says Roman is essentially describing Revelation chapter 4 verse 1.
여기서 말씀하신 건 또한 요한계시록 4장 1절입니다.
kimsingi anasema ya kwamba Warumi inaelezea kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 1.
Again, I said Romans 16 verse 20, when he says the God of peace will soon crush Satan under your feet, he's essentially talking about Revelation chapter 4 verse 1,
로마서 16장 20절에서 평강의 하나님께서 속히 너희 발 아래 사탄을 상하게 하리라고 말씀하신 것은 요한계시록 4장 1절 교회 휴거에 대해서 말씀하신
Kitabu cha Warumi 16 mstari wa 20 anaposema ya kwamba Mungu wa amani hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu yenu, kimsingi anaelezea kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 1
which says
것입니다.
ambaye
말씀하시기를
After this I looked, and there before me was a door standing open in heaven.
이 후에 내가 보니 하늘에 열린 문이 있는데
Baada ya mambo haya nilitazama, nami nikaona mbele yangu mlango uliosimama wazi mbinguni.
And the voice I had first heard speaking to me like a trumpet
내가 들은 바 처음에 내게 말하던 나팔 소리 같은 그 음성이 이르되
Nayo ile sauti niliyokuwa nimeisikia hapo kwanza ikisema nami kama tarumbeta ikasema,
said, "Come up here,
이리로 올라오라.
njoo hapa juu,
and I will show you what must take place
nami nitakuonyesha yale ambayo lazima yatendeke
이후에 마땅히 일어날 일들을 내가 네게 보이리라 하시더라.
after this."
baada ya haya.
At once I was in the Spirit,
이 일 후에
Ghafla nilikuwa katika roho,
내가 곧 성령에 감동되었더니
and there before me was a throne in heaven
na hapo mbele yangu kulikuwepo na kiti cha enzi mbinguni,
보라, 하늘에 보좌를 베풀었고
with someone sitting on it, on the throne.
그 보좌 위에 앉으신 이가 있는데
ikiwa imekaliwa na mtu mmoja pale kwenye enzi.
The one that sat there had the appearance of jasper
Naye yeye aliyekuwa amekikalia kiti hicho alikuwa anaonekana kama yaspi
앉으신 이의 모양이 벽옥과
and ruby, a
na akiki.
홍보석 같고
rainbow that shone like an emerald encircled the throne.
Upinde wa nguo ulionekana kama zumaridi ulizunguka ile enzi,
또 무지개가 있어 보좌를 둘렀는데
Around the throne were 24 elders, 24 at the throne.
그 모양이 녹보석 같더라.
na pia kukizunguka hicho kiti cha enzi palikuwa na viti 24 vingine.
또 보좌를 둘러 24보좌들이 있고
So what he's saying essentially,
여기서 주님께서 말씀하시는 것은
Hivyo basi kile ambacho anasema kimsingi,
when he says in the book of Romans 16 verse 20,
wakati anaposema kwenye kitabu cha Warumi 16:20
주님께서 로마서 16장 20절에서 말씀하시기를
that the God of peace
ya kwamba Mungu wa amani
평강의 왕께서
will soon crush Satan under your feet.
hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu yenu.
속히 사탄을 너희 발 아래에서 상하게 하시리라고 말씀하셨습니다.
He's essentially announcing the imminent return of Christ.
여기서 말씀하신 것은 메시아께서 곧 오신다는 것을 선포하신
Kimsingi anatangaza kuja kwa ghafla kwa Kristo,
Because he's saying
것입니다.
kwa sababu anasema
왜냐하면 주님께서 말씀하신 것은
that there is the day of the Lord coming when Satan will be judged, will be crushed.
주의 날이 임할 것인데 사탄이 그 심판을 받는다는 것입니다.
ya kwamba kunayo siku ya Bwana inayokuja ambapo shetani atahukumiwa, atapondwa.
We all know that the day of the Lord begins from the tribulation into the great tribulation, into Revelation 19, when now the Messiah comes with a sword to crush him total.
우리는 다 알고 있습니다.
Sisi sote tunajua ya kwamba siku ya Bwana inaanzia na dhiki hadi dhiki kuu, hadi katika kitabu cha
그래서 심판의 날은 휴거 후에 요한계시록
After the
Ufunuo
19장
rapture.
baada ya unyakuzi.
So he's essentially announcing that the church will be taken imminently, soon, soon.
11절에서 양날의 입에서 나오는 칼을 가지고 나오십니다. 이제 곧 주님께서 교회를 데려가신다고 말씀하신 그 내용이 여기 들어있습니다.
Hivyo basi anatangaza ya kwamba kimsingi ya kwamba kanisa litachukuliwa ghafla hivi karibuni,
And that day of crushing Satan will start soon, imminent.
na hiyo siku ya kumponda shetani itaanza hivi
즉 사탄을 그 심판한 날이 곧 임한다고
Nobody knows the
karibuni ghafla.
말씀하신 것입니다.
day or the hour.
Hakuna mtu ajuaye siku wala saa.
아무도 그 날과 시를 알지 못합니다.
So he's announcing things there.
주님께서 여기서는 말씀하시는 것은 몇 가지를
Kwa hivyo anatangaza mambo pale,
He's announcing that God judges sin.
말씀하시는데 하나님께서는 죄를 심판하신다는 것입니다.
anatangaza ya kwamba Mungu anahukumu dhambi,
That a day is coming when God will judge sin.
ya kwamba siku inakuja ambapo Mungu atahukumu dhambi,
주님께서 죄를 심판하실 날이 일어나는 것입니다.
Because he's talking about a day when the God of peace will soon crush Satan under your feet.
또 말씀하시기를 평강의 왕께서 속히 내 발 앞에서 사탄을 내 발 아래 상하게 하리라고 하신 것입니다.
kwa sababu anatangaza kuhusiana na siku ambayo Mungu wa amani hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu yenu.
And so he's essentially announcing that God will judge Satan
주님께서 여기 말씀하신 것은
Na hivyo basi kimsingi anatangaza ya kwamba Mungu atamhukumu
즉 하나님께서 사탄을 심판하신다는 것을
and
shetani
선포하신 것입니다.
all his cronies, all his followers.
na wafuasi wake wote.
그리고 그를 따르는 모든 자들입니다.
He will judge Satan and his followers.
사탄과 그를 따르는 자를
Atamhukumu shetani pamoja na wafuasi wake
He will
심판하시는 것입니다.
wote.
judge sin.
죄를
He
Atahukumu dhambi,
심판하십니다.
will judge wickedness.
악을 심판하십니다.
atahukumu uovu.
And that's why I want to move.
그렇기 때문에
I'll be moving towards verse 17 so you can see some of his followers that the Holy Spirit should help you with the power of discernment to see in the church and avoid,
그래서 17절로 가겠습니다. 그래서
Na hivi ndio sababu nitakuwa ninaelekea kwenye mstari wa
그 사탄을 따르는 자들, 그들을
that
17 ili kwamba mpate
교회 안에서
you may be able to
kuelewa,
분별하게
receive power.
ili kwamba mpate
하는 권능을 주셔서
The power he
kupokea nguvu,
그들에게 떠나게 하시는 것입니다.
promised,
nguvu alizoahidi
약속된 권능을 통해서
that ye shall receive power.
ya kwamba nanyi
여러분들이 위로부터
And that
mtapokea nguvu,
너희가 권능을 받으리라.
power of the Holy Spirit
na hizo nguvu za Roho Mtakatifu
성령의 권능입니다.
will give you power of discernment,
zitawapatia nguvu za utambuzi,
분별의 권능을 주리라고 말씀하신다.
that you may discern among yourselves,
그래서 너희가 너희들 가운데서
ili kwamba mpate kutambua miongoni mwenu wenyewe
that nobody lead you astray
분별하고 여러분들이
ya kwamba mtu yeyote asije akawapotosha
by telling you,
타락하지 않도록 여러분들에게
kwa kuwaambia
oh, I can also show you the sun
이렇게 말함으로써
ya kwamba oh, pia mimi ninaweza
clapping, my own.
그리고 태양이 박수치는 걸
kuwaonyesha jua langu mwenyewe likipiga makofi,
Or tell you, let us go to sexual sin.
믿느냐?
ama kuambia kwamba wacha tuende kwa dhambi ya usherati.
그걸 믿느냐? 우리 이제 음란죄로 가자고 말합니다.
Whatever it is that will be an obstacle to your faith,
그것이 무엇이든 간에 그것은 여러분들의 믿음의
Chochote kile ambacho kitakuwa
to your eternity,
방해물이 되는 것입니다.
kizuizi, kikwazo kwa
that you
여러분의 영생에 방해가
umilele
may not
됩니다.
wenu, ili kwamba msije
buy into it,
여러분들은 그것을
mkaingia ndani mwake,
because the Messiah is coming.
현혹되지 말아야 됩니다. 왜냐하면 메시아께서 오시기 때문입니다.
kwa sababu Masia anakuja.
And so he's announcing there that the day of judging sin is coming.
그래서 여기서 말씀하시는 것은 즉 죄를 심판한 날이 임할 것이라고
Hivyo basi anatangaza pale ya kwamba siku ya kuhukumu dhambi inakuja,
And that day will be the day for judging Satan.
말씀하시는 것입니다. 그렇기 때문에 그날은 즉 그 사탄을 심판한 날입니다.
na hiyo siku itakuwa siku ya kumhukumu shetani.
He will judge Satan.
Atahukumu shetani
사탄을 심판하실 것입니다.
And with all the rebellious, with his followers.
na wafuasi wake wote na uasi wote.
그리고 그 반역한 모든 그 사탄을 따르는 자를 심판하십니다.
And he's saying
Naye
또
that However,
anasema Lakini hata hivyo,
그러나 그날은
that day does not take place until the church is raptured, taken away.
교회가 휴거될 때까지는 일어나지 않을 것이라고 말씀하십니다.
The day of the Lord begins after the church is taken away.
ya kwamba siku hiyo haitatendeka hadi kanisa liwe limechukuliwa katika unyakuzi.
주님의 날은 교회가 휴거된 이후라고 말씀하십니다.
Siku ya Bwana haitaanza hadi kanisa lichukuliwe,
That the church must be taken up first.
ya kwamba kanisa lazima lichukuliwe juu kwanza.
먼저 교회가 데려감을 당해야 됩니다.
Then now you have the day of the Lord begin.
그 후에 그때부터 주의 날이 시작됩니다.
Basi sasa hapo ndipo siku ya Bwana itakapoanza,
When the wrath of God, the wrath of the Lamb is released to begin to crush Satan.
하나님의 진노가, 어린 양의 진노가 풀어지고 그리고 사탄을
wakati ambapo sasa ghadhabu ya Mungu
The
심판하기
na ghadhabu ya
terminal
시작하십니다.
mwanakondoo
crushing, the third stage I talked about.
제가 말씀드렸던 완전히 그 심판하는 그 최종 단계입니다.
itakapoachiliwa sasa kuanza kuponda kabisa shetani, ile sehemu ya mwisho ambayo nilizungumza kuhusu,
The third stage.
세 번째 단계입니다.
sehemu ya tatu,
When it will end up with him being bound up and thrown into the lake of fire with all his followers that were disturbing the church.
그가 묶임을 받은 가운데 교회를 괴롭혔던 모든 그 사탄과 사탄을 따르던 자들이 불못에 떨어지고 완전히 끝나는 것입니다.
wakati ambapo itamalizia na yeye kufungwa kabisa kabisa na kutupwa katika ziwa la moto pamoja naye na wafuasi wake wote
That were disturbing the church.
ambao walikuwa wanasumbua kabisa kanisa.
교회를 괴롭혔던 사람, 그 세력입니다.
And then everlasting peace will take place. That day and that scripture of Romans chapter 16 verse 20 is very profound.
그리고 영원한 평강의 나라가 시작됩니다. 로마서 16장 20절이 매우 깊은 의미가 있던 것입니다.
Halafu sasa amani ya milele itatendeka. Hiyo kitabu cha Warumi sura ya 16 ni ya vilindi sana.
It's also talking about the coming of the new heaven.
또 말씀하시는 것은 새 하늘이 오는 것을 말합니다.
It's talking about the millennium of peace first. The millennium of peace.
즉, 천년 평화의 나라가 오는 것을
Anazungumza kuhusiana na ule
The reign of Christ
말씀하고 있습니다.
utawala wa Kristo
그리스도의 통치입니다.
for 1,000 years.
kwa miaka
천년 동안
A millennium of
1000, mwaka 1000
천년입니다.
Christ's reign of peace.
ya utawala wa Kristo wa amani,
예수님께서 통치하시는 천년의 평강입니다.
When the devil is totally bound
wakati ambapo
그리고 마귀는
and
kikamilifu kabisa shetani
완전히 묶임을
thrown
amefungwa
받아서
into the bottomless pit.
na kutupwa katika shimo lisilo na mwisho.
그리고 무저갱에 떨어집니다.
And he's saying,
Naye anasema
그리고 말씀하시기를 또한
it is also announcing
ya kwamba pia inatangaza
또 선포하시기를
the final new heaven and new earth,
ya kwamba mbingu mpya na dunia mpya ya mwisho,
마치 그 궁극적인 새하늘과 새 땅은
when there will be everlasting peace.
wakati ambapo kutakuwepo na amani ya
거기에는 영원한 평강이 있을 것이라고
The God of
milele.
말씀하십니다.
peace
Mungu wa amani
평강의 왕께서
will soon crush Satan under your feet.
속히 사탄을 내 발 아래 상하게 하시리라고
hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu yenu.
He is essentially announcing
말씀하십니다. 여기서 선포하신 것은
Kimsingi anatangaza
that the great tribulation is coming.
실제로는 그 대환란이 올 것인데
ya kwamba dhiki kuu inakuja, dhiki
The tribulation and the great tribulation,
환란과 대환란이
na dhiki kuu,
when now the seals of the scroll begin to crush the earth,
wakati ambapo sasa zile lakiri za gombo zitaanza kabisa kuangamiza na kusiaga
이제 그 인이 지구를 부수기 시작하는 것입니다.
to crush Satan and his
dunia,
사탄과 그를 따라서
the rebellion, his followers.
kusiaga kabisa shetani pamoja na wafuasi wake.
반역했던 사람들을 완전히 파괴하는 것입니다.
And he's announcing
Naye anatangaza
또 선포하신 것은
to you, the church,
kwenu ninyi kanisa
여러분들에게 선포하십니다.
that be careful,
ya kwamba iweni macho,
이제 주의하라.
because down there,
이 아래는
kwa sababu kule chini,
at the end of Romans 16:20 says, and the grace of our Lord Jesus be with you, ye that have received Christ Jesus as Lord.
pale chini kwenye kitabu cha Ufunuo sura, kitabu cha Warumi 16:20 pale chini anasema ya kwamba
예수 그리스도를 구세주로 영접한 너희에게는 그리스도의 은혜가 있기를 원하노라고
The
nayo neema,
말씀하셨습니다.
second part of that scripture
sehemu ya pili ya andiko hili
바로 그 구절에
of Romans chapter 16,
kitabu cha Warumi sura ya 16
16장 20절의 두 번째 부분입니다.
verse 20,
mstari wa 20
20절입니다.
he ends up by saying, and the grace of our Lord Jesus be with you.
이렇게 말하면서 16장 20절을 끝냅니다.
anamalizia kwa kusema ya kwamba nayo neema ya Bwana wetu Yesu iwe pamoja nanyi.
That is essentially the blessing of Abraham in
그리스도의 은혜가 너에게 있으리라. 요한계시록 5장.
Haleluya!
Okay, let the gospel be ablaze here.
Wacha injili wake kabisa hapa.
여기서 복음이 불타기를 바랍니다.
And he says the following.
Na anasema yafuatayo,
말씀하십니다.
He says, verse 6,
anasema mstari wa 6,
6절입니다.
then I saw a lamb looking as if it had been slain,
ndipo nikamwona mwanakondoo akionekana kana kwamba amechinjwa,
요한계시록 5장 6절입니다. 내가 또 보니
standing at the center of the throne,
akiwa amesimama katikati mwa enzi,
보좌와 네 생물과
encircled by the four living creatures
akiwa amezungukwa na wale viumbe wanne
장로들 사이에 한 어린 양이 서 있는데
and the elders.
wenye uhai pamoja na wazee.
The lamb had seven horns
Yule mwanakondoo alikuwa na pembe 7
일찍이 죽임을 당하거더라. 그의 일곱 뿔과 일곱
and seven eyes,
na macho 7,
눈이 있으니 이 눈들은 온 땅에 보내심을 받은
which are the seven spirits of God sent into the whole earth.
ambazo ndizo zile roho 7 za Mungu zilizotumwa duniani pote.
하나님의 일곱 영이더라.
Revelation chapter 5 verse 7.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 7.
5장 7절입니다.
He went and took the scroll from the right hand of him that sat on the throne.
Huyo mwanakondoo akaja na kukichukua lile gombo kutoka kwenye mkono wa kuume wa yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi.
그 어린 양이 나와서 보좌에 앉으신 이의 오른손에서 두루마리를 취하시니라.
Verse 8.
Mstari wa 8.
8절입니다.
And when he had taken it, the four living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb.
그 두루마리를 취하심에
Na alipokwisha kuchukua lile gombo, wale viumbe wenye uhai wanne pamoja na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya yule mwanakondoo.
네 생물과 24장로들이 그 어린 양 앞에 엎드려
Each one had a harp,
각각 거문고와
Kila mmoja wao alikuwa na kinubi,
and they were holding golden bowls
na walikuwa wameshika mabakuli ya dhahabu
향이 가득한 금 대접을 가졌으니
full of incense,
yaliyojaa uvumba,
그 향은
which are the prayers of God's people.
성도들의 기도들이라.
ambayo ni maombi ya watu wa Mungu.
Verse 9, Revelation chapter 5.
요한계시록 5장 9절입니다.
Mstari wa 9 kitabu cha Ufunuo sura ya 5.
And they sang a new song,
Nao wakaimba wimbo mpya
그들이 새 노래를 불러 이르되
saying, you are worthy
wakisema, wewe unastahili
두루마리를 가지시고 그
to take the scroll
kulichukua gombo
인봉을 떼기에
and to open its seals,
na kuzivunja lakiri zake,
합당하시도다.
because you were slain,
kwa sababu ulichinjwa,
일찍이 죽임을 당하사
and with your blood you purchased for God
na kwa damu yako ukamnunulia Mungu
각 족속과 방언과
persons from every tribe,
watu kutoka katika kila kabila
Every language
나라 가운데서 사람들을
kila lugha,
and every people and
비롯해서
kila jamaa na kila taifa.
every nation.
하나님께 드리시고
You have made them to be a kingdom
Wewe umewafanya hawa wawe ufalme
그들로 하여 우리로 하나님 앞에서
and priests to serve our God,
na makuhani wa
나라와 제사장들을
and they will
kumtumikia Mungu wetu,
삼으셨으니
reign on the earth.
nao watatawala duniani.
그들이 이 땅에서 왕노릇하리로다 하더라.
Then I looked
Kisha nikatazama nikasikia
또 내가 보고 들음에
the voice of many angels,
sauti za malaika wengi
보좌와 생물들과
numbering thousands upon thousands,
wakiwa maelfu juu ya maelfu
장로들을 둘러싼 많은 천사들의 음성이 있으니 그
and 10,000 times 10,000.
na idadi ya 10,000 mara
수가 만만이 천천이라.
They encircled the throne and the living creatures and the elders, and in a loud voice they were singing,
10,000, wakaizunguka enzi na wale viumbe wenye uhai pamoja na wazee 20, na kwa sauti kubwa kabisa walikuwa wanaimba,
큰 음성으로 이르되
"Worthy is the Lamb
anastahili
죽임을
who was
mwana-kondoo yeye
당하신 어린 양은
slain to receive power
aliyechinjwa kupokea
능력과 부와
and wealth and
nguvu na utajiri na
지혜와 힘과
wisdom and strength
hekima na nguvu
존귀와
and honor
na heshima
영광과
and glory
na
찬송을
and
utukufu na
받으시기에
praise forever
sifa
합당하시도다 하더라.
and ever.
milele na milele.
Amen."
Amina.
아멘.
He's essentially talking about Revelation chapter 5.
Kimsingi anazungumza kuhusu kitabu cha Ufunuo sura ya 5.
네, 주님께서 말씀하신 그 요한계시록 5장이었습니다.
In the latter part of the book of Romans chapter 16, verse 20,
로마서 16장 20절 후반부에 말씀하신 것이 바로 요한계시록 5장에 관한
Katika hiyo sehemu ya mwisho ya kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 20,
where he says,
말씀이었던 것입니다.
ambapo anasema
말씀하시기를
"The grace of our Lord Jesus be with you."
neema ya Bwana wetu Yesu iwe pamoja nanyi.
우리 주 그리스도 예수의 은혜가 너에게 있기를 원하노라.
He's essentially talking about the events happening at the throne of God in the book of Revelation chapter 5.
Kimsingi anazungumza kuhusiana na matukio ambayo yanatendeka kwenye enzi ya Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5.
여기서 말씀하신 것은 요한계시록 5장에서 보좌 앞에서 일어난 일에 관한 것이었습니다.
Because in Romans chapter 16 verse 20, the first part, he announces the judgment of God against sin coming.
Kwa sababu kwenye kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 20 anatangaza hukumu ya Mungu dhidi ya dhambi inayokuja.
16장 20절 첫 반부에서는 그 죄에 임할 하나님의 심판에 관한 것입니다.
And coming soon, he says.
Na inakuja hivi karibuni, anasema.
그리고 곧 온다고 말씀하셨습니다.
Daniel said in the latter days,
Danieli alisema kwamba katika siku za
또 다니엘은 또 마지막
that when the
mwisho,
때
time is near, he says, coming soon.
lakini wakati unapokaribia anasema ya kwamba inakuja
때가 이를 때 곧 이를 것이라고 말했습니다.
In the latter days, scoffers would come,
hivi karibuni. Katika siku za mwisho wadhihaki
그래서
saying, the coming of the Lord, the coming of the Lord, where is it?
watakuja wakisema ya kwamba kuja kwa Bwana, kuja kwa Bwana
주께서 오신다는 얘기가 어딨느냐?
But he's saying now soon.
kuko wapi? Lakini anasema sasa hivi karibuni.
여기서 말합니다. 곧 오신다고 말씀하십니다.
And he's saying
또 말씀하시기를
Naye anasema
that he's announcing the day of the Lord when sin and rebellion must be judged.
ya kwamba sasa anatangaza kuhusiana na kuja kwa siku ya Bwana ambapo hukumu na dhambi na uasi lazima ihukumiwe.
그래서 죄의 날에 임해서 저 죄와 반역이 심판받을 것이라고 말씀하시는 것입니다.
In the first part of Romans chapter 16 verse 20.
Katika sehemu ya kwanza kitabu cha Warumi 16:20.
로마서 16장 20절의 첫 부분입니다.
And the second part when he says that the grace of our Lord Jesus be with you forever.
두 번째 부분에서는
Na katika sehemu ya pili ambapo anasema ya kwamba naye neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi milele.
우리 주 예수 그리스도의 은혜가 너희와 너에게 영원히 있기를 원하노라고 말씀하셨습니다.
He is essentially referring also to the events you see in Revelation chapter 5.
있을지어다. 그것은 요한계시록 5장에서 방금 읽은 바로 그
Kimsingi pia anamaanisha matukio ambayo mnaona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5.
He's presenting the Lamb of God that was slain at the center of the throne of God.
내용을 말한 것입니다.
Anamleta mwanakondoo wa Mungu ambaye alichinjwa katikati mwa enzi ya Mungu,
즉, 그 하나님의 보좌 중앙에 계셨던 죽임을 당한 어린 양을 말씀하셨습니다.
That is standing there at the center of the throne.
ambaye amesimama pale katikati
주님께서 보좌
And he
mwa enzi,
한가운데 서 계셨습니다.
looks like he has been slaughtered. I saw it when the Lord took me to heaven.
na anaonekana kana kwamba amechinjwa.
그는 일찍이 죽임당한 것 같았습니다.
Nilimuona wakati Bwana aliponipeleka mbinguni.
저는 그 하천국에서 그런 모습을 직접 보았습니다.
Remember after the conversation with John the Baptist,
Kumbukeni baada ya mazungumzo na Yohana Mbatizaji,
제가 세례 요한과 대화를 끝낸 후에
standing before the throne of Yahweh.
ikiwa nimesimama mbele ya enzi ya Yahweh,
야훼 보좌 앞에서 말입니다.
And then John the Baptist finally walks towards me like this and disappears in me.
그리고 세례 요한이 저에게 다가왔고 그리고 제 안으로 사라졌습니다.
halafu hatimaye Yohana Mbatizaji anatembea kunielekea, halafu anapotelea ndani mwangu.
And then the next part, I found myself now inside the thick glory, the throne itself.
그리고 나서 다음 부분은
Halafu sasa ile sehemu
그리고 저는 그
Inside now the throne of God.
iliyofuata nilijipata sasa ndani ya enzi ya
주님의 보좌 한가운데 영광 가운데
And I
Mungu sasa,
있었습니다.
was walking.
na nilikuwa ninatembea.
저는 걷고 있었습니다.
The first part, he showed me the slaughter of the lamb.
그리고 저는 첫 번째 부분에서 어린 양의 죽음을
Sehemu ya kwanza alinionyesha kuchinjwa kwa mwana-kondoo.
Those are things I've never shared with any living human being until today.
보여주셨습니다.
Those I hold to great confidence for God the Father.
Hayo ni
That part I've never shown you. That part when he showed me how the lamb was slaughtered.
sehemu hiyo ambayo jinsi ambavyo alinionyesha jinsi ambavyo mwana-kondoo alichinjwa, sijawahi kushiriki na mwanadamu yeyote kabisa kabisa.
저는 그 어린 양께 죽으시는 바로 그 부분에 대해서는 주님을 위해서 저는 그것을 지금까지 비밀로 붙여봤었습니다.
I know that I've shared with you how the lamb went down and the Lord took me down.
Najua ya kwamba nimeshiriki pamoja nanyi jinsi ambavyo mwana-kondoo alienda chini naye Bwana akanipeleka chini.
저는 그 주님께서 어떻게 지옥으로 어린 양께서 지옥으로 내려가셨고,
And then the lightning came, the leopard passed by. I thought was going to attack him, but did not touch him.
Halafu chui akapita, nikafikiria kwamba anaenda kumdhuru, lakini hakumguza.
그 표범이 어린 양을 공격하라고 했지만 공격할 수 없었습니다.
And then the glory came from heaven like lightning. Pew!
그리고 하나님의 영광이 번개처럼 지옥으로
Halafu utukufu ukashuka toka mbinguni kama umeme wa radi namna hiyo, piu.
And then pew!
떨어졌습니다.
He left, he resurrected. He left with glory like lightning. Pew!
Halafu akatoka namna hiyo kama umeme
번개처럼 그 영광을 통해서
I can still see.
wa radi, hata bado ninaiona namna hiyo.
주님께서 지옥에서 올라오셨습니다.
So that part, those I've shared with you.
Hivyo basi hiyo
이것은 제가 여러분들에게
But this
nimeshiriki pamoja nanyi.
나눴습니다.
particular one that was revealed inside the throne of God, I've not shared any living human being.
아직 살아있는 어떤 인간에게도 그 보좌 안쪽에서 그 영광 안에서 일어났던
Lakini hii hapa hasa kabisa ambayo ilifunuliwa ndani ya ufalme wa mbinguni, sijawahi kushiriki na mwanadamu
I
일에 대해서는 아직 나눈 적이
yeyote.
said inside the throne of God, tafadhali.
없습니다.
Ya ile ambayo ilifunuliwa ndani ya enzi ya Mungu sijawahi kushiriki kabisa na mwanadamu yeyote.
저는 주님의 보좌 안쪽이라고 말했습니다.
And so now,
그래서 이제
Na kwa hivyo sasa,
when I was walking, that is when finally within the tremendous thick glory of God, I saw this radiant throne of God.
제가 걸었을 때 하나님의 두터운 영광이 있었습니다.
I don't know how to describe the throne.
저는 그것을 어떻게 그 보좌를 설명해야 될지 모르겠습니다.
wakati ambapo nilikuwa ninatembea
Tremendous glory. It's
엄청난 영광으로
katika
brighter than the sun or the light here.
태양보다 여기 있는 그 조명보다 훨씬 밝았습니다.
hapo, ndipo sasa niliona utukufu huu mkubwa kabisa unaoangaza kabisa kabisa, inaangaza kupita hata mwangaza.
Again, I say the throne of God, please let us, Yahweh, just honor Yahweh. The throne of God.
Ndani ya hapo ndipo niliona enzi hii ya
저는 하나님의 보좌를 보았습니다.
The seat of the throne, that is the throne.
utukufu kabisa ya enzi ya Mungu, kiti cha enzi, hiyo ni enzi.
즉 시은좌를 본 것입니다.
Then I saw the Lamb of God standing at the center of that seat.
보좌입니다.
I finally gave detail, the center of that seat. The Lamb of God standing there.
그리고 그 보좌 한가운데 죽임을 당한 어린 양께서 서 계신
Halafu nikamuona mwanakondoo wa Mungu akiwa amesimama pale.
And then he stretched his neck towards his right shoulder.
것을 보았습니다.
Halafu akanyosha shingo lake kuelekea katika bega lake la kuume.
그래서 오른쪽 어깨 쪽으로 주님께서 그 어린 양께서 고개를 길게 빼셨습니다.
And for me, as I was there,
Na kwangu mimi wakati nilikuwa pale,
저는 거기 있었고,
then I gained eye contact with him.
halafu nikakutana naye macho kwa macho.
그리고 주님과 눈이 마주쳤습니다.
So I am aware of this throne.
Hivyo basi ninajua vyema kabisa enzi hii.
그래서 주님께서 보좌에 계신 것을 알았습니다.
But he's saying in the book of Romans chapter 16 verse 20.
그러나 로마서 16장 20절에서 말씀하신 것은
Lakini anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 20,
Before we go to verse 19, 18 and 17, which really speak to the church.
kabla tuende kwenye mstari
And now you should use discernment to be careful.
17절부터 19절 가기 전에 이것은 교회에게 전하는 말씀이십니다.
Nobody place an obstacle on your eternity.
여러분의 영생에 아무도 여러분들의 그 방해물, 그
wa 19, 18 na 17
What a gospel.
거친 것 듣지 못하도록 여러분들이 영적
ambayo inazungumza kabisa kabisa kwa kanisa
What a gospel.
분별력을 가져야 됩니다.
ya jinsi ambavyo mnapaswa
얼마나 놀라운 복음입니까?
What a gospel.
kutumia ukule kutambua ya kwamba yeyote,
That you may have the Holy Spirit give you power.
여러분들이 성령을 받아서 여러분들의 권능을 주도록 해야 됩니다.
ya kwamba mpate kuwa na Roho Mtakatifu awapatie nguvu,
The power to discern.
주시도록 해야 됩니다. 즉 분별의 권능입니다.
nguvu za kutambua, ya kwamba mpate
That you may understand
여러분들이 이해할 수 있어야 됩니다.
kuelewa
that there are some weeds, there are some tares within the wheat.
ya kwamba kunayo magugu ndani ya ngano,
그래서 알곡 가운데 가라지가 있다는 것을 여러분 이해해야 됩니다.
That there are some wolves that are
ya kwamba kunao mbwa mwitu
그리고 이리가 이리가 있습니다.
sitting with you there, claiming to be part of the congregation.
여러분들과 함께 앉아서 그 여러분들과
ambao wamekaa pamoja nanyi pale wakidai ya kwamba wao ni sehemu ya
Even the
같은 성도라고 말합니다.
kusanyiko.
pastors need to know this.
Hata wachungaji wanahitaji kujua hii
목사들도 여러분 이것을 알아야 됩니다.
And how you pastor your churches then.
ya jinsi ambavyo mnachunga makanisa yenu.
여러분들이 어떻게 교회를 목양할지.
Hallelujah.
Basi haleluya.
할렐루야.
But verse 20 for now, Romans 16.
그러나 로마서 16장 20절을 지금 말씀드리고 있습니다.
Lakini mstari wa 20 kwa sasa, kitabu cha Warumi 16,
And he says,
그 말씀하시기를
naye anasema ya kwamba Mungu wa
the God of peace will
평강의 왕께서,
amani
soon, soon, the word is soon, imminent, imminent coming of the Messiah, imminent beginning of the day of the Lord.
hivi karibuni, neno ni kwa ghafla, kwa ghafla kuja kwa Masia, kwa ghafla kwanza kwa siku ya Bwana.
그래서 속히라는 것은 임박했다는 것입니다. 주님께서 오시는 날이 임박했다는 걸 말씀하시는 것입니다.
The judgment of Satan.
사탄에 대한 심판입니다.
Kuhukumu ya shetani.
The God of peace,
Mungu wa amani,
평강의 왕께서
meaning talking about he gave us peace through Christ Jesus.
예수 그리스도를 통해서 우리에게 평강을 주셨다는 것입니다.
kumaanisha anazungumza kuhusiana na alitupatia amani kupitia kwa Kristo Yesu.
He brought us reconciliation
즉 우리를
Alituletea upatanisho
through his one and only begotten Son.
화해하시는 독생자 예수님을 통해서
kupitia kwa mwanao mmoja wa pekee.
Meaning right there he's talking about Isaiah 53.
화해하신 것입니다.
Kumaanisha kwamba pale moja kwa moja anazungumza kuhusiana na Isaya 53,
그리스도 즉 이사야서 53장에서 말씀하신 것입니다.
That he carried all our punishment that we may have peace with God.
ya kwamba alibeba adhabu yetu yote ili kwamba tupate kuwa na amani na
우리의 모든 질고를 지고 우리의 모든
The God of peace will soon crush Satan
Mungu. Mungu wa amani hivi karibuni atamponda shetani
그래서 이제 주님께서
under your feet.
chini ya miguu yenu.
Because we saw how you would crush serpents and scorpions under your feet.
속히 우리 발 아래에서 사탄을 상하게 하리라고 말씀하십니다.
That's why I brought this for you, to you.
Kwa sababu tuliona jinsi ambavyo mtakanyaga kabisa na kuponda kabisa nyoka pamoja na nge chini ya miguu yenu, na
여러분들이 어떻게 사탄과 그 뱀과 전갈을 여러분 발 아래 밟으실까? 제가 이것을 여러분에게 전한 것은 바로 그 이유입니다.
That's why I brought this to you, that you may understand the deeper meaning of that.
ndio sababu niliwaletea hii ili kwamba mpate kuelewa vilindi kabisa vya hiyo.
여러분들에게 이 말씀 전하는 건 여러분들이 그 깊은 뜻을 알기를 원하기 때문입니다.
And he's saying
또 여기서 말씀하시는 것은
Na ndio sababu anasema
that the God of peace
ya kwamba Mungu wa amani
평강의 왕께서
will soon crush Satan under your feet.
hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu yenu.
사탄을 너희 발 아래 상하게 하리라고 했습니다.
Meaning he's announcing the day when God will judge sin.
Kumaanisha kwamba anatangaza siku ambayo Mungu atahukumu dhambi,
그것은 주님께서 죄를 심판하신 날을 선포하신 것입니다.
When God will judge Satan.
하나님께서 사탄을 심판하시는 때,
wakati ambapo Mungu atahukumu shetani,
When God will judge the rebellious people,
하나님께서
wakati ambapo Mungu atawahukumu watu
반역한 사람들을 심판하시는 때
the followers of Satan,
waasi, wafuasi wa
사탄을 따르는 자들입니다.
the workers of Satan, the
shetani, watendakazi wa shetani,
사탄에게 속한 자들.
cronies of Satan.
wale wafuasi wa shetani.
And the latter part, the second part of Romans 16:20,
그리고 두 번째 부분, 로마서 16장 20절의 후반부는
Na ile sehemu ya pili ya kitabu cha Warumi 16:20
we saw very clearly
우리는 분명히 알아봤습니다.
tuliona kwa wazi kabisa
that is now talking about the grace of God that's availed through the blessing of Abraham.
하나님의 은혜, 아브라함을 통해서 우리에게 주신 그 축복에 대한 것이었습니다.
ya kwamba sasa anazungumza kuhusiana na neema ya Mungu ambayo inapatikana kupitia kwa baraka za Abrahamu.
And that we see from that grace at the book of Revelation chapter 5, that is presenting the Lamb of God that is slaughtered and is asking you to choose the Lamb and worship the Lamb, because everybody, every creation in heaven, they worship the Lamb.
또한 그 은혜가 요한계시록 6장에서 관련된 것이라고 말씀하셨습니다. 죽임을 당한 어린 양이 계셨습니다.
Na ya kwamba tuliona ya kwamba sasa
그 천국에 있는 모든 그 천사들과
Only the Lamb.
na tuliona ya kwamba
이스라
That he
sasa kupitia kwa neema
장로들도
that sits on the throne
hiyo, tuliona ya kwamba sasa kupitia kwa neema hiyo anadhihirisha na kuleta sasa kitabu cha Ufunuo sura ya
어린 양 앞에서 경배하는 것을 우리가 보았습니다. 바로 그 이유입니다.
is presenting You the Lamb.
5.
여러분들에게 어린 양을 소개하시는
Anawaletea sasa mwanakondoo,
That while other people will be serving Satan, as we soon going to see in verses 17, 18, 19,
것입니다. 그렇기 때문에 다른 사람들,
ya kwamba wakati watu wengine watakuwa wanamtumikia shetani, kama vile tunaenda kuona hivi karibuni kwenye mstari wa 19, 18,
그 17, 18, 19절에서 본 것처럼 다른 사람들은 사탄을 섬기는 것을 우리가 볼 것입니다.
that while other people will be serving sin,
17, ya kwamba wakati watu wengine watakuwa wanatumikia dhambi
그리고 다른 사람들이 죄를 섬기는 가운데
and their judgment is soon, is imminent, is coming, is
na hukumu yao ni hivi
그들의 심판의 날이
assured.
karibuni kabisa, ni ya ghafla, inakuja, ni
곧 임할 것입니다. 그거는
He's saying,
hakika.
확정된 것입니다.
however, for you that are tuned in tonight,
그러나 오늘 밤에 듣고 계신 여러분들은
Anasema ya kwamba lakini hata hivyo, kwa ninyi ambao mnasikiliza usiku wa leo,
he's saying for you the grace of God. Choose the grace of God.
여러분에게 하나님의 은혜를 선택하라는 것입니다.
Choose the worshiping of the Lamb.
어린 양을
Anasema ya kwamba
Worship the Lamb that was slain.
선택하는 것을 선택하라는 것입니다.
Choose the substitute death,
죽임을 당한 대속제물인 어린 양을 여러분들은 섬기는 것을 선택하라는 것입니다.
kwenu ninyi chagueni mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa, chagueni kifo cha mbadala,
that the judgment of God may not befall you.
그래서 하나님께서 여러분들에게 하나님의 심판이 여러분들에게 떨어지지 않도록 하는
ya kwamba hukumu ya Mungu isije ikakuangukia.
And so he's presenting the Lamb.
것입니다. 그래서 여러분들은 어린 양을
Hivyo basi anamleta mwanakondoo
And he's asking this generation
섬겨야 됩니다.
na anauliza hiki kizazi
그리고 이 세대에게 말씀하십니다.
to choose
kuchagua
선택하라고.
that if you choose to worship Satan, to serve Satan,
ya kwamba kama mtachagua kumwabudu shetani na kumtumikia shetani,
여러분들이 사탄을 섬기기로 선택한다면
the day of judgment is coming.
siku ya hukumu inakuja,
심판의 날이 임할 것인데
Sin will be judged.
dhambi itahukumiwa,
죄가 심판을 받을 것입니다.
Rebellion will be judged.
uasi itahukumiwa.
But if you choose to love and lamb and worship the Lord,
반역이 심판받을 것입니다.
Lakini kama mtachagua kumpenda na
여러분들이 어린 양을 사랑하고 섬기기로
the Lamb of God,
kumwabudu Bwana, mwanakondoo
선택한다면, 하나님의 어린 양을
because you saw all the four
wa Mungu,
섬긴다면
living creatures,
kwa sababu mliona viumbe wote wanne wenye uhai, wazee
24 elders,
모든 그
24
and all the angels,
네 생물과 또 모든
na malaika wote walisujudu chini,
they went down and worshipped the Lamb
장로들과
walianguka kifudifudi wakamwabudu mwanakondoo
천사들이 어린 양을 경배합니다.
that is at the center of the throne.
ambaye yuko
그것은
That is
katikati ya
주님께서는
what he's saying in the
enzi.
보좌 한가운데 계셨습니다.
latter part of Romans chapter 16, verse 20.
이것이 바로 로마서 16장 20절 후반부에 말씀하신 것입니다.
Hiyo ndio ambaye anasema pale kwenye sehemu ya mwisho kwenye kitabu cha Warumi 16:20.
But still on this first part,
그러나 아직도 이 첫 번째 부분에
Lakini bado kwenye sehemu hii ya kwanza,
when he says the God of peace
대해서 평강의 왕께서
wakati anaposema ya kwamba Mungu wa amani
will soon crush Satan under your feet,
hivi karibuni atamponda shetani chini ya miguu yenu,
속히 네 발 아래 사탄을 상하게 하리라고 말씀하신 부분입니다.
he's saying
anasema
말씀하시기를
that he's essentially announcing that the rapture will soon happen.
주님께서 곧 휴거가 일어날 것이라는 것을 선포하시는 것입니다.
ya kwamba kimsingi anatangaza ya kwamba hivi karibuni unyakuzi utatendeka.
And then the judgment on Satan, the crushing of Satan will begin.
그리고 나서 사탄에 대한 심판, 죄에 대한 심판이 일어날 것을
Halafu sasa hukumu ya shetani, kuangamizwa na kupondwa kwa shetani kutaanza.
And we all know
말씀하십니다. 우리는 다 아는 것처럼
Nasi sote twajua
that that final crushing of Satan begins with a tribulation.
ya kwamba huko kupondwa kwa mwisho kwa shetani inaanza na dhiki,
그리고 사탄을 완전히 부수는 것은
When finally the wrath of God
wakati ambapo hatimaye ghadhabu ya Mungu
환난 때부터 시작되는 것, 하나님의 진노가
and the wrath of the Lamb
na ghadhabu ya
어린 양의 진노가
will be poured on the earth.
mwanakondoo itamwagika duniani.
지구에 쏟아지는 것.